Ongozwa na Queen kwa kipindi kile kabla ya malkia kufariki.
Mm.
Sasa yako maswali mengi mengi mengi. Muda huu tunaungana na mchambuzi Moses Mutente, mbobevu wa masuala Moses, mbobezi kabisa wa masuala haya, ambaye sasa anatufafanulia maswala mengi sana, yako mengi mengi nyuma nyuma ya pazia hapo, ambayo watu huenda tunadhani tunayafahamu, kumbe hatuyafahamu.
Mm. Mhm. Ah, Moses. Okay, sawa. Mdogo wangu. Eh. Eh, mdogo wangu. Mm.
Sasa Moses huyu hapa. Habari za asubuhi Moses.
Nzuri kabisa Kisa, habari za East Africa Radio.
Sisi salama kabisa, tunafurahi sana asubuhi hii ya leo kuungana na wewe, lakini kubwa zaidi tukitamani kufahamu kuhusu hasa hasa kile ambacho kimetokea Jumamosi ya Aprili ya Mei 6 mwaka 2023 ya Mfalme Charles wa tatu.
Asante sana.
Kwanza kuna tofauti gani kati ya uapisho na yeye kutawazwa? Tuanzie hapo.
Aha, asante sana. Tunakumbuka mwaka jana baada ya kifo cha aliyekuwa malkia wa Uingereza Elizabeth wa pili, baada ya kufariki kwa taratibu za utawala wa kimonaki wa Uingereza ni kwamba mfalme ama malkia hafi.
Ndio.
Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba anapokufa tu aliyoko madarakani, yule mwingine ambaye aliandaliwa kuwa mtu ambaye atachukua hiyo nafasi ama wanaita crown prince ama crown princess, ndani ya sekunde hiyo hiyo ambayo mfalme ama malkia anapofariki, yeye anakuwa mfalme, na ndio maana wanasema mfalme hafi ama malkia hafi. Yani haiwezekani kukakaa kwa muda fulani bila kuwa na mfalme ama kiongozi. Kwa hiyo kilichotokea mwaka jana, alitangazwa rasmi kuwa ndio mfalme wa Uingereza Charles wa tatu. Kwa hiyo sasa baada ya kutangazwa kuka lazima ije ifikie hatua rasmi ya kutawazwa rasmi sasa tena anatawazwa na kiongozi wa kanisa la Uingereza, the Church of England, ambako kwingine tunaita Anglikana na nini, lakini lazima utaratibu huo ufanyike. Lakini mwanzoni alitangazwa na wale viongozi wengine ambao wapo kwenye uongozi huo wa kimonaki kwamba tunakutambua wewe kuwa sasa ndo mfalme rasmi wa Uingereza na utatuongoza, na wao wakatangaza wanaita plea of allegiance, yani kwamba tutakuheshimu wewe na tutakutumikia wewe kama mfalme wetu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo tofauti yake. Kipindi kile alitangazwa, lakini kipindi hiki ametawazwa rasmi na askofu mkuu wa kanisa la Uingereza, the Church of England.
Mose, kabla hatujaenda kwenye kuyafahamu majukumu ya mfalme wa sasa wa Uingereza, kwenye huu utaratibu wa urithishwaji wa kiti, kama ambavyo umetuambia mfalme au malkia hafi, huwa kitu gani hasa kinazingatiwa?
Yeah.
Ni umri labda wa watoto au ni nini na nini hasa ambavyo huwa vinazingatiwa?
Kwanza, sifa ya kwanza, ili mtu aje awe kiongozi ama mfalme ama malkia wa Uingereza, lazima awe ametoka katika familia ile hasa ya kifalme. Na nasema hasa kwa sababu kuna wengine ambao ni either mke ama mume wa mfalme, mke wa mfalme ama mume wa malkia ambao hawatokani na familia ya kifalme, hao hawawezi kuwa wafalme moja kwa moja. Mfano mzuri ni yule aliyekuwa Prince Philip, aliyekuwa mume wa Elizabeth wa pili. Yule kimsingi alikuwa anatambulika kama Duke of Edinburgh ama Prince Philip, na hakuwa anatambulika kama mfalme, ila mke wake Elizabeth wa pili, kwa sababu alikuwa anatokea kwenye familia moja kwa moja ya kifalme, ndiyo maana alikuwa anaitwa Malkia Elizabeth wa pili, na mume wake badala ya kuitwa mfalme akaitwa ni Prince of Edinburgh ama Duke of Edinburgh. Kwa hiyo sifa ya kwanza ndio hiyo kisa.
Na hapo hapo ndio hiyo.
Sifa ya pili, lazima awe mtoto ambaye yuko katika tunasema ngazi za kuja kuwa mfalme, kwa maana ya kwamba unaweza ukawa ni mtoto wa pili ama watatu, lakini kama hauko kwenye ngazi ya kuwa mfalme, labda nitoe mfano ambao ni mfano hai kabisa. King Charles wa tatu ana watoto wawili kwa maana ya William pamoja na Harry.
Mm. Na Harry.
Kwa taratibu za kifalme za familia ya kifalme, anayefuata kuwa mfalme wa Uingereza endapo Prince Charles wa tatu atafariki ni Prince William ambaye sasa hivi amekuwa ndo Prince of Wales. Sasa tunategemea labda tunasema endapo itatokea Williams atafariki, basi Harry atakuwa mfalme. Hapana, atakayetakiwa kuwa mfalme baada ya William kuwa mfalme ni Prince George ambaye ni mtoto mdogo kabisa, sio miaka 5, nafikiri 5 6, ambaye ni mtoto wa Prince William.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona, sio tu kwa sababu wewe ni mdogo wake na Crown Prince basi unaweza kuwa mfalme, hapana, lakini mtoto anayetoka kwenye mtiririko ule wa moja kwa moja ambaye sasa hivi tayari iko wazi kwamba akifa Charles wa tatu ama akiondoka katika nafasi yake Charles wa tatu atafuata Prince William, alafu then atafuata Prince George ambaye ni mtoto wa William.
Mm.
Kwa hiyo unaona huo mtiririko kisa umewekwa wazi mapema kabisa ili kuepusha mkanganyiko na mtafaruku wa mimi sasa niwe mfalme au mimi niwe malkia na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Nitamani kuuliza pale kuhusu Malkia Camilla ambaye sasa yeye anaitwa Malkia. Kwa nini anaitwa tena Malkia?
Yeah. Watu wanapaswa kufahamu kwamba Camilla kimsingi, jina Camilla ni Queen Consort ama Queen Mother. Lazima tujue tofauti ya kama Queen Elizabeth ilivyokuwa.
Mm.
Yule Elizabeth wa pili aliyefariki aliitwa Queen Elizabeth kwa sababu ndio alikuwa mrithi rasmi katika nafasi ya umalkia ama ufalme wa Uingereza.
Mm.
Lakini huyu Camilla ni commoner, hatoki katika familia ya kifalme, alikuwa ni mtu tu wa kawaida, alikuwa ni raia wa kawaida, she was a commoner. Akaolewa na prince ambaye alitarajiwa kuwa mfalme. Kwa hiyo sasa nafasi waliompa kimsingi alipaswa kuendelea kuitwa Princess of Edinburgh, lakini mfalme ana mamlaka ya kumpa jina analotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa jina rasmi sio Queen Camilla, ni Queen Consort Camilla ama Queen Mother Camilla. Hiyo ndio tofauti ambayo lazima watu waijue.
Mm.
Tofauti ya queen huyu na queen aliyefariki ni kwamba yule aliyefariki alikuwa anatoka kwenye damu ya kifalme, lakini huyu Camilla hatoki kwenye damu ya kifalme, ndio maana anaitwa Queen Mother ama Queen Consort.
Mm. Okay. Mm. Moses, sasa tuje kwenye majukumu ya mfalme wa Uingereza. Yeye majukumu yake hasa ni yapi?
Mfalme wa Uingereza kwanza ni ndo mkuu wa nchi ya Uingereza, na sio tu nchi ya Uingereza, lakini kuna nchi zingine 13 ambazo mfalme huyu anaziongoza, na hizo nchi ziliamua zenyewe kabisa kwenye katiba yao kwamba sisi tutakuwa mataifa huru, lakini hatutakuwa jamhuri, tutakuwa ni mataifa ambayo kiongozi wetu atakuwa mfalme ama malkia wa Uingereza.
Mm.
Sasa kwa haraka haraka mataifa hayo kuna Canada. Kwanza ni United Kingdom yenyewe ambayo ni muungano wa falme mbalimbali, lakini pia kuna taifa kama Canada, kuna Australia, kuna New Zealand, kuna Papua New Guinea, kuna Jamaica. Jamaica hii tunayoifahamu haina rais, ina waziri mkuu, na mataifa yote haya ninakutajia kisa yana waziri mkuu, kwa sababu huyo waziri mkuu ana ripoti kwa mfalme au malkia wa Uingereza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna Jamaica, kuna Bahamas, visiwa vya Bahamas, kuna Grenada, kuna St.
Okay.
Kitts and Nevis, kuna St. Lucia, kuna Antigua and Barbuda, kuna visiwa vya Solomon, kuna Tuvalu, kuna Belize. Kwa hiyo ni mataifa kama 13. Mwanzoni yalikuwa mengi, yalikuwa zaidi ya 16, lakini kadiri siku zinavyokwenda kuna mataifa mengi ambayo yanasema kwamba hatutaki tena kuongozwa na kuongozwa wa Uingereza. Kwa nini tuongozwe na mfalme wa Uingereza wakati wenyewe tunaweza kuwa jamhuri, mataifa tunaweza tukawa sovereign, tukajiongoza wenyewe. Kwa hiyo msikilizaji anapaswa kufahamu pia kwamba umashuhuri wa huu utawala wa kifalme nchini Uingereza unazidi kupungua sana, na mataifa mengi ambayo yalikuwa yamejifungamanisha sana na huo utawala yanaanza kuwa na vuguvugu la watu kusema kwa nini sisi ni mataifa huru, kwa nini tuendelee kuwa chini ya Uingereza?
Mm.
Ndio maana mfano taifa kama Jamaica hivi karibuni kuna uwezekano pia likajitoa katika huo utaratibu wa kuwa na head of state ambaye ni mfalme wa Uingereza. Na hata nchini Uingereza kwenyewe kuna ongezeko kubwa la Waingereza wasioutaka mfumo wa kifalme. Kwa sasa hivi tunavyozungumza, takriban asilimia 52 tu ndio ambayo inaunga mkono utaratibu wa kifalme nchini Uingereza. Wengine wanasema imefika hatua, kwa nini tunakatwa kodi kwa ajili ya kuitunza hii familia ambayo hatuipigii kura, hatuichagui? Ndio maana juzi wakati wanamtawaza, kulikuwa pembeni kuna kundi kubwa la watu pia ambao wamebeba mabango wanasema not my king, kwamba huyu sio mfalme wangu na hatutaki mfumo huu.
Mm. Mm. Wanaandamana. Mm.
Hii ni 2023, tunahitaji tawala za kisasa za kupigia watu kura za kidemokrasia na sio familia fulani tu ambayo yenyewe kwa miaka mingi huko iliyopita imepata hiyo nafasi. Kwa hiyo kuna vuguvugu la kuongezeka la kupinga mfumo huu wa kifalme.
Mm. Na majukumu yake sasa kwenye tunafahamu kwamba Uingereza serikali yake inaongozwa na waziri mkuu, lakini state zinaongozwa na mfalme. Majukumu yake kwenye masuala ya serikali, kuna namna ambavyo anaingilia maamuzi ya kiserikali.
Kimsingi serikali ya Uingereza, yani serikali ya Uingereza ambayo inaongozwa na waziri mkuu wa Uingereza ni serikali ya mfalme, ni serikali ya mfalme.
Ndiyo.
Yani ndio maana bunge likichagua waziri mkuu wa Uingereza lazima akakutane na mfalme. Hata huyu Rishi Sunak ambaye ni waziri mkuu wa Uingereza sasa hivi alivyopigiwa kura tuna bunge la Uingereza, ama alivyochaguliwa na chama chake cha Conservative kwamba atakuwa waziri mkuu, lazima aende kwa mfalme na apewe ruhusa ama akubaliwe.
Mm. Ndiyo.
Na mfalme anaweza akakataa akisema no, huyu simtaki na asiwe, kwa sababu serikali kimsingi, serikali ya Uingereza ni serikali ya mfalme wa Uingereza, ingawa yeye sio mkuu wa serikali, yeye ni mkuu wa nchi. Mkuu wa serikali ni waziri mkuu wa Uingereza. Nafikiri inawezekana ni changamoto kidogo hiyo huo mgawanyo kueleweka, lakini ana nafasi kubwa ya kusema huyu simtaki waziri mkuu, huyu simtaki, ama huyu namtaka, lakini kwa miaka yote wamekuwa wanakubaliana na yule ambaye anachaguliwa.
Mm. Ndiyo. Mm. Aisee Moses, asante sana kwa ufafanuzi mzuri, na sisi pamoja na wananchi kwa hakika tumeelewa kile ambacho kinaendelea kwa mapana yake.
Yeah. Asante sana Kisa, najua muda ni mdogo, lakini kuna mengi ya kujifunza katika hizi tawala za kimonaki za Uingereza.
Mm. Basi tutakapopata muda tena Moses, tutaendelea kulizungumza hili kwa kina zaidi. Asante sana kwa sasa.
Asante sana.
Haya. Haya. Kuna swali hamjaelewa? Nilijibu sasa mwenyewe. Princess.